BMG, pamoja daima.
Timu hii ya bunge imekuja kwa ajili ya kikao cha kutangaza azimio la viongozi wa dini katika mapambano ya kutokomeza ugonjwa wa kifua kikuu nchini. Lakini vile vile mkoa wa Mwanza ni mkoa ambao maambukizi ya kifua kikuu yako juu. Takriban 6% ya wagonjwa wa kifua kikuu nchini wana taarifa zilizoko ni wanatoka mkoa wa Mwanza. 6%. Mwaka 2018 taarifa zilisema wagonjwa 4640 nchini walitoka mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo ni takriban 6% wagonjwa wote waliotangazwa nchini.
Nyumba zetu za ibada, misikiti, makanisa na nyumba zote za ibada za namna hiyo, kwamba ni eneo ambalo tunaamini likitumika vizuri linaweza likasaidia kufikisha ujumbe na kuongoza mapambano, kwa sababu kwa sehemu kubwa sana kifua kikuu kabla ya dawa, hata kabla ya kuugua, ufahamu na elimu kuhusu inaambukizwa vipi, unazuia vipi, na mtu kama anaumwa tu unafanya nini, ni sehemu kubwa sana ya mapambano. Hayawezi kufanikiwa mapambano hayo hata kama mna dawa nyingi sana, lakini ufahamu ni mdogo, mapambano hayo hayawezi kufanikiwa. Kama na nyinyi kama mnavyofahamu, viongozi wa dini na nyumba za ibada zina fursa kubwa sana ya kuongeza ufahamu na kuleta umoja katika jambo fulani. Kwa hiyo tumekuja hapa kama kambi rasmi ya wabunge wanaopambana na kifua kikuu chini ya ulezi wa Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa ajili ya kuwaweka pamoja viongozi, kuwaweka pamoja wao wenyewe, lakini kuwaweka pamoja na bunge na kuwaunganisha na serikali, ili nguvu yao hiyo ya nyumba za ibada na mifumo yao itumike vizuri katika kuleta ufahamu, katika kuhakikisha kwamba mapambano yameratibiwa na katika kuhakikisha kwamba tunaweza kupima hayo matokeo ya mapambano yaliyoratibiwa. Sasa tumechagua Mwanza kwanza kwa sababu ni sehemu ya Tanzania, lakini tulipenda pia kuja kuwaona na nyinyi muwe sehemu ya mapambano haya. Kwa hiyo Ijumaa tutakuwa na shughuli maalum ambayo naamini mtaalikwa ama mmeshaalikwa, ambapo viongozi hao wa dini mbele ya Mheshimiwa Spika watakuwa wanaweka sahihi kwenye maazimio ya wao wenyewe kushirikiana na kutumia nyumba zao za ibada na mifumo yao yote, lakini wao kushirikiana na sisi kwa kutumia hiyo mifumo yao, lakini wao pia kushirikiana na serikali kwa kutumia hiyo mifumo yao na nyumba za ibada katika mapambano dhidi ya kifua kikuu. Kwa hiyo tutakuwa na hiyo shughuli chini ya mwenyeji wetu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa John Mongella. Nyinyi mtakuwa miongoni mwa washiriki wazuri tu. Kwa hiyo tumekuja leo kuzungumza na nyinyi ili mpeleke taarifa za awali ili Ijumaa tuweze kupata adhira ya kutosha. Shughuli itafanyika kwenye ukumbi wa ofisi ya mkuu wa mkoa hapa tulipo, ukumbi huu. Shughuli itaanza saa 2 asubuhi, 2 asubuhi itakwenda mpaka saa 12 jioni. Ni shughuli kubwa kidogo. Ugeni utakao kuwepo ni Mheshimiwa Spika mwenyewe ambaye ndio mlezi wa hii kambi rasmi ya wabunge wanaopambana na kifua kikuu, Mheshimiwa Jenista Mhagama, waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, anashughulikia na uratibu na mambo ya aina hiyo. Waziri Ummy Mwalimu, waziri wa afya, waziri wa michezo, habari na utamaduni Harrison Mwakyembe, na waziri wa TAMISEMI Selemani Jafo, lakini na viongozi wa dini wa kitaifa wakiwaongoza viongozi wengine kutoka Baraza la Maaskofu Tanzania wa Katoliki hao, kutoka BAKWATA ndugu zetu Waislamu, kutoka SDA, kutoka makanisa ya Pentekoste, kutoka makanisa yanayotengeneza umoja wa CCT, umoja wa Kristo Tanzania. Wote watakuwa ni wageni maalum kwenye shughuli hiyo chini ya uwenyeji wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Kwa hiyo tuna imani kabisa makanisani kuna wanafunzi, kwa hiyo wanafunzi wakipata hiyo elimu ni rahisi wao pia kuipeleka mashuleni. Tuna imani misikitini pia kuna watu wazima na kuna watoto na kuna wanafunzi ambao ni kada tofauti tofauti. Kwa hiyo tunapowapa elimu hao kwenye mkusanyiko wa mara moja ni rahisi zaidi kufikia maeneo mengi tofauti kwa kupitia hao. Lakini pia pamoja na hayo, kwa kuongelea kwenye mashule, kuna hawa watu ambao wanaitwa waratibu afya ambao wanapatikana mashuleni. Kwa hiyo ni elimu ambayo inaendelea kutolewa, ni endelevu, na sio kwamba tukianzia hapa leo kwa viongozi wa dini inakuwa imeishia hapo. Ni kitu ambacho ni endelevu, na tunaomba sana nyie kama waandishi wa habari, kwa sababu mnakuwepo kwenye maeneo tofauti tofauti na kada tofauti tofauti, pia muweze kuwa mabalozi kwenye swala hili la TB.
Kwa Kisukuma wanasema information is power. Sasa niseme tu kwamba kukuwa na taarifa ndio kwenye vita Kujua adui yako una ugumu gani wa kumkabili ni kushinda vita kwa zaidi ya 50%. Kwa kuwa tuna taarifa za adui. Hapa tuna adui kifua kikuu. Kwa hiyo kupata taarifa za kutosha tayari ni msingi mzuri wa kushinda mapambano. Kwa hiyo tuwashukuru sana Bunge kwa kuleta hii, kwa sababu nayo tutaitumia wengine kama darasa kujifunza na kupata taarifa, ili tutakapotoka sasa wote twende kuwa askari wa mstari wa mbele kwenye hivi vita. Mimi nawashukuru sana na niwatakie kila laheri. Tunawategemea Ijumaa saa 2 tutakuwa pamoja hapa kwenye kikao. Asanteni.
BMG pamoja daima.